Leo tukiwa hapa, hii ni moja kati ya shughuli iliyoko kwenye ratiba ya sherehe za Muungano, kuzindua njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ikionyesha kuwa reli hii sasa imekamilika, hatua zilizobaki ni chache ili tuanze safari rasmi. Na tunapoanzilisha safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma, kundi maarufu na ni maalum kwa kuzindua ruti hii ambayo tunatamani tuione ikiendelea kwa miaka mingi. Serikali yenu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliona ni busara ruti hii, njia hii, safari hii izinduliwe na viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Kwanza, nchi yetu inathamini dini, na ndio kwa sababu tunaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote na kutoa uhuru kwa Watanzania kushiriki kwenye dini kulingana na imani zao. Na sisi tunaamini hatua tuliyoifikia ya kuendeleza tunu za taifa hili, amani, mshikamano, ushirikiano, utulivu wa nchi hii unatokana pia na Watanzania kuwa na imani za kidini. Tukiwa sasa reli yetu inakamilika kujengwa, nyinyi ndio mnaiombea njia hii ianze kazi vizuri, na tumeona nyie wenyewe mzindue kwa kusafiri kutoka hapa mpaka Dodoma.
Reli hii imejengwa kwa muda mrefu kidogo. Kama nchi yetu ingelikuwa ina mitikisiko, maana yake reli hii wala isingeweza kukamilika. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, reli hii inaanzia hapa Dar es Salaam, inakwenda Dodoma, inakwenda Morogoro. Ni ushahidi wa wazi kwamba watu watakaonufaika kwa haraka sana na reli hii ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaiona reli hii ikiwa ni kiunganishi kikubwa sana kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine. Concept ya makuzi ya kiuchumi huwa inaendana sana na concept ya makuzi ya maendeleo kwa watu. Reli hii ni ule usemi unaosema haya ndiyo maendeleo ya watu, development of the people by the people for the people. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nihitimishe tu kwa kusema sitapenda sana kuona kuna mabishano makubwa kati ya hizi means of transportation. Airport tunayo, magari tunayo, reli tunayo. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja akae imara kuliombea taifa letu ili usafiri huu sasa uweze na wenyewe kuwa na tija kwa Watanzania wengi.
Reli hii itawafaidisha zaidi Wazanzibari. Kwa nini nikasema hivyo? Wazanzibari wengi wapo hapa mkoa wa Dar es Salaam na wanafanya shughuli za biashara, na miongoni mwao hawa mashehe na mapadri waliokuweko hapa, miongoni wao pia ni Wazanzibari. Lakini Wazanzibari ni wafanya biashara wakubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaleta mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Leo mizigo ambayo walikuwa wanapeleka Kigoma, Mwanza na sehemu nyingine ilikuwa inachukua wiki nzima kufika huko, lakini kupitia reli hii sasa hivi Wazanzibari wanateremsha mizigo bandarini, hawahangaiki, wanapakia kwenye SGR tayari kupeleka katika mikoa mingine. Wazanzibari wamefaidika, hawajafaidika? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, muungano huu ambao tunauadhimisha miaka 60, wananchi nataka wajue kwamba Wazanzibari tunafaidika zaidi kwa muungano huu kuliko hata ninyi Tanzania bara.
Serikali hii imefanya makubwa katika sekta hii, kwa maana ya kwanza kujenga Reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na kutoka Kigoma tunaelekea mpaka Msongati, na kutoka Tabora tunakwenda mpaka Mwanza. Lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi Zambia, kilomita 1860, ambao ni kuboresha upya TAZARA. Kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri, hili haliendi peke yake kwa sababu ni integrated, vinahusiana. Tunafanya maboresho makubwa bandari ya Dar es Salaam. Tumeweza kuboresha gati namba 1 mpaka namba 7, gati namba 8 mpaka 11, na mipango ni kuendelea 12 mpaka 17 na kadhalika. Pekee tunaomba tufikie shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kudumisha muungano huu ambao leo umebadilisha historia ya Tanzania katika sekta ya uchukuzi.